Wawili, hakuna ndoa ya mwanamke wawili, na hakuna ndoa ya mwanamke mmoja wanaume tatu au mwanaume mmoja mwanamke mbili. Haile ndoa haiko. Tuseme amen.
Amen.
Kuna mengine watu wameifanya kwa sababu Waswahili wanasema wakati wa baridi kila mtu ananiaka ajifunikie ng'ambo yake. Sasa mengine yenye unaweza beba zaidi ya pale ni maraison selon we, mais haiko ainsi dit l'Eternel. Selon Mungu hakuwezaka sababu kujua ya kwamba Adamu anahitajika awe na wake. Hapana. Au Mungu hakuwezaka sababu kusema nimfanyizie Adamu mwingine mwanaume bafanye mariage. Mungu akasema nitakufanyizia wa kufanana na we, mais haiko wewe. Tuko vizuri? Angesemaka ndafanya mwingine weye, Mungu alipasha fanya mwingine mwanaume, na anasema tu wa kufanana. Tuseme amen.
Amen.
Sasa hapa tuko mkipindi naitwa furaha ya alliance ama ya ndoa kati ya ndugu yetu Polo na dada Riziki. Sasa bila kwenda mbali, tutafungua tu maandiko, ile kitabu ya Mwanzo itupatie maneno mbili pale, tukomboe wakati. Kitabu ya Mwanzo, msomaji, sura yake ya pili, sijue tutaishia wapi, mengi yalikuwa lakini majira yetu inatukataza. 2:18 mpaka 19, wanaosoma watatupatia masomo pale. Inasema nini msomaji?
2:18 kitabu cha Mwanzo.
Inasema nini?
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Ndio. Kabisa. Simamia pale.
Nasimama.
Haleluya.
Amen.
Kamata kitabu ya Mezali 19:14 yake nasema nini?
Mezali 19:14 Aina shuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
14 yake. Ndio. Vizuri. Barikiwe.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenyewe
Ndio. Mke mwenye,
bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Ndio. Shangilia Bwana kwa makofi kwa neno.
Amen.
Tulikuwa tuna mengi ya kusema, lakini ndakamata vitu vichache tu. Kitu ya kwanza, andiko tunalisoma ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Maandiko nasema baada ya Mungu kumuumba mtu aliitwa Adamu, na huyu Adamu aliishi miaka ambayo wanahistoria wanaiwazia kwa utafiti kulingana na akili.
Ndio.
Najua kuna mengine ambayo maandiko nasema katika kitabu cha Hesabu 19:19 kwamba yaliyo ya siri ni ya Mungu, yaliyo wazi ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Kuna mengine watu wako wanataka kugundua waijue wakati Mungu aliificha. Tuko vizuri?
Ndio.
Miaka yenye Adamu aliishi mu jardin d'Eden bila Eva watu iko na imagine, lakini hakuna confirmation selon Biblia ya kusema aliishi autant des années, lakini maandiko inakaa kimya kwa namna ile. Baada ya Adamu kubaki muda ule ambao Mungu aliruhusu awe peke yake, maandiko yanasema Mungu akasema, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana na yeye. Neno mimi nataka utire mwa hii context, Mungu ndo aliletea Adamu Eva. Inaeleweka vizuri?
Inaeleweka.
Lakini kitu unapasha comprendre ni nini? Ikiwa Mungu aliletea Adamu Eva, hakuletea Adamu malaika, lakini alimletea Adamu mtu, tena aitwa mwanamke. Yaani haijamaanisha kwa sababu Mungu ndo alimupa, yaani wataishi maisha yenye hayezi kuwa na makwaruzano, yaani wataishi maisha yenye hayezi kuwa na mapungufu, yaani wataishi maisha yenye hayezi kuwa na mashindano fulani. Hapana. Kwa sababu gani naongea ile neno? Ukirudia kwenye Mwanzo 3:12, maandiko nasema wakati Mungu alianza kumwambia Adamu, "Adamu, uko wapi?" Adamu akasema nilijificha. Mungu akamwambia, kwa nini ulikula tunda? Ndio mwanamke uliye, yaani Mungu kamupa Adamu mwanamke, meule mwanamke ni mtu. Yaani frère Polo, tunaweza kusema ya kwamba hii inathibitishwa leo ni kusema ni kusudio ya Mungu Riziki awe mke wa maisha yako, lakini usifikirie kusema ya kwamba iwapo Mungu amenipa tutaenda
Amen.
Kuna wakati ya mambo kukwama, kuna wakati wa kucheka, na pia pana muda ambayo inaweza kufikia sura zinakunjama na zinaanza présenter âge nyamo ya kuwamo. Yaani tunaanza kuanzia msekanta kumi muko ma vingtaine des années, kumbe kuna kitu kenye moyo inabeba. Adamu anapewa Eva na Mungu, lakini huyu huyu Eva anakia kuwa tena mulango. Tuko pamoja? Kwa sababu gani?
Ndio.
Mtu anapooa au anapoolewa ni wakati ni viumbe viwili ambavyo vimeunganishwa pamoja, lakini kila mmoja alikomalia lwake, kila mmoja alikuwa na ulezi yake, kila mmoja alikuwa na shauri yake, kila mmoja alikuwa na namna yake ya kukula, kuvala, kutembea, kuongea. Sasa munapokutanana, porque zile tabia zikubaliane, tuseme amen.
Amen.
Haiko kwepesi, inaomba muda fulani, inaomba wakati fulani, kwa sababu ni mwanadamu, haiko malaika. Malaika na wao pia, tukirudia kimaandiko, kuna wakati walidesevare Mungu wakaasi pamoja na shetani. Sasa ikiwepo malaika wataasi, wa nini kiumbe ulichokioa au ulichoolewa nacho wakati mwingine kisipungukiwe? Tuko pamoja? Na kuna wengine tunasikia Mungu ndiye alinifunulia nioe ule, Mungu ndiye alinifunulia niolewe na ule. Bien sûr, mais ça problème inajiprésente. Unakuwa mbele ya bahari ya Shamu. Musa, ni kweli Mungu ndiye alikututuma ututoshe Misri? Yaani ile problème inaanza leta maswali sasa. Eske inaweza kuwa ule Mungu mwenye nilipata maneno ya katika ujumbe kwamba huyu ndio niolewe na au nioe naye, ni yeye ameweza kufanya parfait? Haijamaanisha ya kwamba ikiwa Mungu ameunganisha, maana yake mwa ile bunyumba hamwezi kuwa mapungufu fulani kimaisha. Menye tunakatala ni kofi na ngumi. Mekutomboka ni kawaida. Mungu na ndio alitumbaka asirikake. Kisha Paulo anakisema msirike ni msifanye. Kumbe kusirika Paulo muko Kanaani. Meko kusirika ambaye na sitakula leo. Ndio masirikio ingine ambaye. Ingine kusirika ama kusema na dalala kusalo. Ingine kusirika moya yenye udhaifu ya dada unaipropage. Inakuwa injili ya hadharani. Ile haiko kusirika. Kusirika yenye Biblia inasema ni kuwa na muda wa kusirika, me unazuia maaksio za mubaya, unazuia malangaje za mubaya, unazuia makomportema yenye inaweza umiza tena mwenye alikukwaza. Unajua kuna wakati riziki anaweza kukwaza, me masirikio yako inamuumiza tena yeye kuliko jinsi uliumia. Tuseme amen. Tuseme amen.
Amen.
Sasa ile jambo inaingia.
Inaingia.
Sasa niende vizuri nieleweke. Faida ya mtu kuunganishwa kwa njia ya ndoa na Mungu mwenyewe akiwa shahidi. Faida ya kwanza ni wakati ile faida za kwa mproblem, mnafanya recours kwa ule mwaliunganisha. Sasa kama wewe ulipata malchance, mapopo ndio zilikuwa bashantre na familia yako ilikuwa maimbo. Maana tuseme ndio ndoa ya usiku.
Tumesikia.
Ile foyer ikiingia mproblem, mnaweza fanya recours wapi? Hakuna. Tuseme amen.
Amen.
Me Eva aliakize Mungu, Bwana, mwanamke uliye, tuseme amen.
Amen.
Yaani niongee vizuri, yawezekana kungelikuwa punition yenye ilipaswa piga Adamu kiwango kingine, lakini kwa sababu Adamu muprobleme yenye ilijipresente, Adamu alikuwa na part ya raison ya kuconvaincre Mungu. Mungu, sikujitafutia, sikujilokotea, me mwenye ulinipa. Shangilia Bwana kwa makofi.
Amen.
Ule mwenye alinipa ndio anaingiza mwelele. Mungu akabakia kwake, akasema ndio, ndio, ndio nilikupa yeye. Amen.
Amen.
Mebasi